Na mtazamaji, kama nilivyokueleza hapo awali, tamasha la utamaduni kule Lamu ni siku yake ya mwisho ambapo tutakuwa tumekuandalia tu mengi kutoka kaunti hiyo. Wenzangu Frida na Lofty wapo tayari kutujuza zaidi. Lofty na Frida, ni siku ya mwisho, mtarudi tu, mimi nasubiri mazuri. Tueleze ni mazuri yapi mnayo kwa sasa?
Naam, asante sana. Bila shaka Nuru. Naam, bila shaka Nuru, wasemavyo ni kwamba afadhali mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Na kwa sababu leo ni siku ya mwisho, kuna mambo mengi mazuri ambayo yamefanyika kumalizia malizia tamasha hizi za utamaduni wa kaunti ya Lamu. Na Mohamed Omar ndiye mshindi wa mbio mseto maarufu triathlon katika tamasha za utamaduni wa Lamu mwaka huu zinazotamatika hii leo.
Na Omar aliacha masomo darasa la 8, anaimani kuwa ushindi huo utamweka katika rada ya dunia kwa kuvishwa taji la kuhifadhi utamaduni wa kisiwa cha Amu kupitia kichezo hicho. Na huyu mwanahabari wetu Lofty Matambo alikaa naye kijiweni na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ifuatayo. Dhihirisho la kudumu kwa mila na tamaduni za Amu ni hili. Adam Mohammed wa umri wa miaka 51 ni mkufunzi wa uogeleaji. Guu kwa kono na kinda hili Mohamed Omar wa umri wa miaka 26, nusu umri wake. Anapokea hamasa na nasaha za mkubwa wake. Omar anatarajia kutuzwa shilingi 100,000 kwa kuwabwaga wenzake 19 kwenye mbio mseto.
Alinishika hapa kwa mabega ni akanizamisha hivi, lakini sikushika morali, nikawaacha wao wakaenda, kisha alafu mimi nikaendelea na safari yangu. Nikatembea mbio hivi, nikampata wa kwanza, nikampata mwingine wa pili, nikampata na watatu. Nikaenda naye mpaka karibu na punda, mimi nikaongeza spidi, nikaenda kuchukua punda wangu, nikapanda.
Omar ambaye ni dereva wa punda alihifadhi nguvu na kutifua kivumbi na kipenzi cha familia yao punda.
Nafanya kazi ya punda, najua ni punda ambao mimi nitampeleka vipi na nitashinda vipi.
Yule punda ni wako ama uliokota tu?
Yule punda ni wa ndugu yangu. Ndo nilimuomba nikamwambia basi mlete tufanye nini tujaribu kushindana naye.
Huu mtoto sana ana kaa zake Malindi na ameguria hapa Lamu hivi karibuni. Aliposikia kuna machezo mapya yametolewa, machezo haya tuliyofanya ya Iron Man ama three on, akaona haya machezo, yeye ako na pumzi za kutosha na amefanya mazoezi ya kutosha. Na alipojaribu kuingia, nilipomwambia unaweza kujiandikisha, akajiandikisha na akaingia na akashinda.
Wewe Kibadi namba 1 huyo.
Omar alikata utepe machoni mwa maelfu ya Waamu na watalii wa mbali na karibu.
Hiyo ni triathlon ya punda mwanangu na shoti.
Shukran akizielekeza kwa mkufunzi wake.
Welcome to the management hiyo winner.
Adam anatupatia morali sana, sababu hata hivi venye kitokea mashindano nini yeye tayari anatuarifu na tujaribu isha kutuweka mazoezi, tukajitia mazoezi.
Ile nini tunaita quick.
Kwa miaka 30 hapa kisiwani, Adam anajivunia kuwafanya vijana wengi kuwa kama papa baharini.
Nimerudi Lamu hapa ni mwaka wa 84 mpaka sasa, na niliporudi nilipendelea sana bahari. Napenda bahari na ijivunia bahari. Nikaona kitu cha kujishusha nacho ni machezo ya baharini. Nimefanya mambo ya bahari kwa miaka mingi sana, nikiipenda bahari, nikafundisha vijana kuogelea.
Adam, sawa na usimamizi wa kaunti ya Lamu, anasema kizazi cha sasa kisiposhikwa mkono kitaishia mishemishe.
Tunataka hii utamaduni wetu na ngoma zetu zisipotee, na njia bora kabisa ni kuhusisha watoto. Kuna zawadi nono ya 100,000. Mshindi wa pili ni 80,000 na mshindi wa tatu ni 60,000.
Omar ameutia wosia kibindoni akisubiri kutia hela za ushindi mfukoni.
Kuna wakubwa ambao ni wakubwa zangu mimi, mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Itatusaidia japo hata kama ni siku mbili hivi, lakini itatusaidia.
Lofty Matambo, NTV katika kaunti ya Lamu.